Haja ya yeyote aliye na haki huwa ni wema. Wema kwetu sisi timu ya Azam TV kuja kwenu watazamaji ndio huu ambao kila iitwayo leo haja yetu ni kuwaletea maudhui ambayo kila siku hayatoacha kusisimua na kuziteka hisia kwa tunayowaletea. Basi kaa nami hii leo kisa nipate kukuhadithia. Nini kikujiacho kichwani mwako pindi ulionapo dimba la New Amaan Complex? Dimba lipatikanalo katika kisiwa kisifikacho kwa wingi wa neema ya zao la mikarafuu. Amini ukweli wa maneno yangu ya kwamba hili ni miongoni mwa dimba lililobeba historia nyingi za wanamichezo, ikiwemo wakazi wa kisiwa cha Zanzibar pamoja na kila muungwana aliyemo ndani ya nchi ya Tanzania. Sifa namba moja ya mji wa Zanzibar ni ukarimu. Pili ni waumini wa kulipenda kabumbu. Zamu hii kisiwa cha marashi ya karafuu kitapata kushuhudia uhondo mpya wa ligi kuu ya NBC, nayo si nyingine bali ni dabi ya Mzizima. Ndiyo, umesikia vizuri, ni Mzizima Derby ndani ya New Amaan Complex, huku vita mara hii ikimfanya mguu wa dhahabu Sherifu Bayona kuja na usiowahi yasikia juu ya dabi hii. Zimepita siku 152 tangu wawili hawa kukutana ndani ya Kombe la Muungano mnamo Jumapili ya Aprili 27 mwaka 2024. Je, wajua hili? Wajua kwamba utamu wa dabi hii ni kuwa ziko dondoo mbalimbali zinazohusiana juu ya wawili hawa, kama vile kumaliza msimu bila kupoteza mchezo, Azam ikifanya maajabu hayo ndani ya msimu wa mwaka 2013-14, huku Simba ikifanya balaa hilo msimu wa mwaka 2009. Balaa lingine lililozikutanisha timu hizi mbili kwenye vita isiyohusisha mapanga ni pamoja na zile jeuri ya kuoneshana misuli ya fedha ambazo kila mmoja kwa upande wake huamini juu ya neno ukiboko ndani ya suala hilo. Nadharia hii ikaenda mbali kwa kuwakutanisha mahasimu hawa kwenye vita ya kuuziana pamoja na kubadilishana wachezaji waliotikisa sana ndani ya ardhi ya Tanzania, kama vile majina ya Ramadhan Chombo Redondo, Patrick Mutesa Mafisango, Jabir Aziz Stima pamoja naye mkongwe wa heshima ya soka la Tanzania Mrisho Halfani Ngassa. Yapo majina mengi yaliyopata kuvaa jezi za pande zote mbili, lakini hapa tutaziachia Google za Tanzania, Pascal mwana wa Kabombe, Gwiji Hassan Mvula na Zaka za Kazi kupigilia muhuri wa moto juu ya sajili zaidi ya hizi. Heshima ya klabu hizi zote mbili zinanipeleka kukutajia baadhi ya majina ambayo yaliwahi kucheza timu zote mbili. Hapa hutoacha kusikia jina la Ramadhan Singano, Messi, Ibrahim Ajib, Erasto Nyoni, Aishi Manula, John Bocco, Shomari Kapombe na wengine wengi. Hivi wajua kwamba huyu Rastaman Awesu Awesu, Shomari Kapombe, Abdul Suleiman Sopu, Aishi Manula ndio wachezaji ambao waliobakia mpaka sasa wanacheza soka la ushindani na waliwahi pia kucheza timu zote mbili? Chukua hiyo na kupa. Orodha hii inatupeleka hadi ndani ya vita za wale walimu pia waliowahi kufundisha timu hizi, ikiwemo Joseph Marius Omog, Brazil Neidaldo Santos pamoja na Dennis Kitambi. Ukiwa mbele ya skrini yako pembeni ya kingamuzi kinachosoma nembo ya Azam TV, jicho lako lisiache kuwatizama majina haya. Zanzibar Finest, Faisal Salum ama Feitoto. Sifa za mchezaji huyu, makadirio ya kumuacha mita chache tokea kwake yatakufanya umuone mtu hatari zaidi eneo la katikati ya kiwanja, kwa sababu uwezo wake wa kuachia bunduki tokea mita 30 za usawa wa goli mpaka sasa wanasayansi hawajaweza kuupatia tiba mguu wake juu ya balaa hilo. Hata kuacha salama eneo la kukukokota kama utakuwa mnyonge. Hata kuacha salama ikiwa kama pumzi yako ya ufinyu wa kisoda. Hata kuacha salama ikiwa utaalamu wako wa kuzuia mashuti bado mdogo, kwani kwake hana starehe nyingine zaidi ya goli. Natamani uone wengi, ikiwemo kiungo fundi Deborah Fernandez, Leonel Ateba, Balua na Kibu Dennis. Uwingi wa wataalamu ndani ya kikosi cha Azam kama huyu mtoto Nasor Saadun, Idi Nado, Sospeter Bajana, jasho linanitoka na kunifanya joto la kabumbu nitake kulishuhudia.
Na kushukuru kwa jibu la ukimya na utulivu wako kabla ya mimi kufungua kinywa changu na haya yote kukuzungumzia.
Tulieni, tulieni, tulieni.
Imeandikwa na mguu wa dhahabu Sharifu Bayona na kusimuliwa nami Ruqaiya binti wa Mbugita.